Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote ambao wewe haujawahi kuwasikia Afrika, lakini pia na worldwide. So unachotakiwa ukifanya wewe it is only one thing, kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu usichelewe na ili tu uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuhappen na vitu vingi sana kila mmoja akisubiri kuona kama kweli vingeweza kuhappen, lakini sasa hivi tunaona bwana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada au wamama ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa watu wengi wakijiuliza ni kwa sababu gani Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa utakuja kugundua kwamba no reason, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa na nyota fulani kali sana ambayo amekuwa akipendwa na kila mtu, na ndio maana tunaona mpaka Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekubali sana. Na hii yote imetokea baada ya Tanasha Donna Oketch jana katika Instagram yako kuweza kuweka picha kali sana, halafu na kusema kwamba naomba tusubiri kidogo, ambapo alimwambia Official Nandy naomba tusubiri kidogo, ikimaanisha kabisa kuna nyimbo ambayo inakuja kati ya Tanasha Donna Oketch na Nandy, ambapo Zari bana aliweza kudakia na kusema kwamba ye mwenyewe anasubiri kabisa ngoma hiyo hapo ya Nandy pamoja na Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana ni msanii wa kipekee na kuonekana ni msanii ambaye kusema za ukweli hanaga figisu wala hanaga kinyongo na mtu yoyote, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo bana ni kikubwa sana. It's not a joke, it's not a simple things, kwa sababu always tunajuaga Tanasha Donna Oketch ni mwanadada ambaye amepitia katika maisha makubwa sana, maisha magumu ambayo kusema za ukweli kila mmoja angeamini Tanasha Donna Oketch angeweza kudondoka chini, lakini at the end of the day Tanasha Donna Oketch amekuwa mkubwa, Tanasha Donna Oketch amekuwa star, Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinazidi kumfanya Tanasha Donna Oketch aonekane ni one of the most girl, one of the most female artist ambaye amekuwa akipendwa sana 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 na amekuwa akikubalika sana sana sana. So kitu hiko hapo bwana ni kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata support nyingi sana kutoka kwa tofauti tofauti, kutokana na vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya. Yaani kusema za ukweli, kila mmoja anaweza asiamini, kila mmoja anaweza akachukulia poa, kila mmoja anaweza akaona kama sihala, kwa sababu Zari kama Zari mpaka akampenda mtu, akampenda Tanasha Donna Oketch, lazima ujue kwamba kuna kitu ambacho ni unique ambacho amekiona yeye, na ndio maana amekuwa akimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana na watu wengi wamekuwa wakikipenda sana, mashabiki wengi, mashabiki tofauti tofauti, na wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady hajakosea kabisa kumpenda Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia Zari ni mmoja kati ya wadada ambao ni wachapa kazi na wakiamini katika mafanikio kwamba ni kufanya kazi kwa bidii bila kujali watu wanaongea nini wala watu wanataka nini. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch, wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na mpaka sasa hivi tunaona mpaka anaweza kusupport na anapenda kila kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya. Siku zote bwana, mama lazima awe mama. So Tanasha Donna Oketch hali ya kuwa pia ameweza kupitia maisha tofauti tofauti na mama DiamondPlatnumz na mama Dangote Bi Sandra, lakini Tanasha anaendelea kumheshimu Mama Diamond kama mama, kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli ameweza kumzidi umri, lakini mtu ambaye amemlea, hata kama atakuwa amemlea vibaya, atakuwa amemtreat vibaya, Lakini at least tu kwamba ameweza kumlea na ameweza kuishi wote, basi kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho inabidi apewe respect yake kubwa sana Mama Diamondplatnumz, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba watu wangeweza kugombana kwa vitu tofauti tofauti, kwa sababu binadamu siku zote lazima sometimes wawe wanagombana, lakini pia sometimes wawe wanapatana. Kwa hiyo kitu hiko hapo ni kitu cha kawaida sana kwa watu wawili kukwenda tofauti sometimes. So bwana Akothee ni mmoja kati ya watu ambao ama wasanii ambao kusema za ukweli kila mmoja anatamani sana tofauti zake yeye na TanashaDonna Oketch ziweze kuisha, kwa sababu ni kama vile TanashaDonna Oketch yeye hana habari na Akothee, lakini Akothee ni kama vile anajishtukia kwa sababu ni mtu ambaye ameshawahi kumpiga madongo sana TanashaDonna Oketch wakati anaingia kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, akazidi kuongea mambo mengi sana, lakini vile vile aliweza kuongea vile kwa sababu ya kuweza kumsupport Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ndo alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana. Lakini at the end of the day na wao wenyewe pia waliweza kukosana na kila mmoja aliweza kuchukua time yake. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kiliweza kumgeia Akothee jeuri sana, kwa sababu alikuwa una ukaribu na Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi amebaki kuwa yeye kama yeye, akiwa na hang, akiwa haelewi wapi awende wapi arudi. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikimpa mashaka makubwa sana Akothee, lakini pia amekuwa akichukiwa na watu sana kitendo cha yeye kutompenda TanashaDonna Oketch. So bwana, kusema za ukweli, Nandy ataendelea kufanya vizuri kwa kushirikiana na TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu hawa wanaonekana kabisa wana chemistry ya tofauti, na kila mmoja akisubiria kwa hamu kabisa kuona ni kitu gani ambacho kimeandaliwa kati ya TanashaDonna Oketch na Nandy, na kila mmoja akiamini kabisa kitu ambacho kitaweza kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Nandy basi sio kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa poa au kitu ambacho kinaweza eti watu eti wakachukulia ni masihala, bali Nandy na TanashaDonna Oketch wapo serious na kitu ambacho kitakwenda kuhappen kila mmoja hataweza kuamini, kwa sababu watu hawa hapa wamekuwa akipika kitu hicho hapo kwa muda mrefu sana, na Nandy pia amekuwa akiappreciate kile ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, lakini pia TanashaDonna Oketch amekuwa akiappreciate sana kile ambacho anakifanya Nandy. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akimappreciate mwenzake, na ndio maana watu hawa hapa wameweza kukaa pamoja na kuweza kufanya kazi. Lakini sometimes bwana, hauwezi kumlaumu sana DiamondPlatnumz kwa sababu you never know kwamba yeye hajafikiria kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kuwa mkubwa hivyo. Lakini pia sometimes TanashaDonna Oketch amekuwa kama vile akilipwa yale machungu ambayo ameweza kupitia kwa muda mrefu kutokana na DiamondPlatnumz. Kwa sasa hivi ni kama vile ana clear, ni kama vile anamalizia yale machungu yote ambayo aliweza kuyapata kipindi akiwa na DiamondPlatnumz. So sasa hivi ni mtu ambaye anakula bata, ni mtu ambaye kusema za ukweli anafurahi, kwa sababu ukifikia hatua ya msanii kwamba unaweza kufanya collaboration na wasanii wakubwa kabisa kama akina Nandy, watu kama akina Khaligraph Jones, watu kama akina DiamondPlatnumz wenyewe, ujue wewe ni mtu ambaye kusema za ukweli umeshavuka ile sehemu ambayo tunaweza kusema kwamba ni primary, kwa sababu TanashaDonna Oketch sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni secondary, na ameshavuka zile hatua za underground tena. So Alikiba kama Alikiba ataendelea kuwa msanii mkubwa, ataendelea kuwa msanii mwenye roho nzuri, ataendelea kuwa msanii kipenzi cha watu, kwa sababu amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch amekuwa akifurahi sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akifanyiwa sana na Alikiba, na Alikiba amekuwa siku zote akisapoti kila kitu ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya, na ngoma hiyo hapo pia ya Nandy na TanashaDonna Oketch imekuwa akiipenda sana na akiisubiria kwa hamu, kwa sababu anaamini kabisa wawili hao wakiwa kwenye combination moja basi wanaweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja atafurahi na kila mmoja angependa, kwa sababu wote wanaonekana wakiwa na vipaji. TanashaDonna Oketch pale, Nandy kutoka TZ, kule Tanasha kutoka 254. Kwa hiyo kila kitu pale ni burudani, raha, yani watu watabeng sana na watu watafurahi sana, hilo halina ubishi wala nini.
Nina imani kabisa mtazamaji wangu, nimeweza kukwambia mambo mengi sana ambayo yameweza kuhappen, ambayo yameweza kutokea na watu wengi wakijiuliza vitu tofauti tofauti kwamba why this happen au kama this what can be happen kama ngoma hiyo hapo ya Nandy na Tanasha Donna Oketch ikiweza kutoka, basi unahisi vitu gani ambavyo watakuwa wamefunika watu hawa wawili, kwa sababu kila mmoja tunaona kabisa akiwa na talent, akiwa na kipaji kizito sana, akiwa na kila kitu, na kila mmoja anaonekana kama vile akiwa amepania sana ngoma hii hapa ambayo itatoka soon as possible. So mtazamaji wangu ni kusihi tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili tuwe wa kwanza kupata update zetu.